Yondani namzungumzia Kevin Patrick pamoja na wenzake Juma Abdul, Andrew Vincent Dante. Taarifa ambazo zipo ni kwamba kila kitu kimemalizika, kwamba wameshazungumza na wamerejea kundini sasa rasmi, ama wamerejea kwenye kikosi cha Yanga rasmi. Lakini taarifa ambazo zipo ama taarifa ambazo zimetolewa na uongozi wa Yanga ni kwamba bado unapambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unalipa madeni yote ya wachezaji hao, na deni ambalo linatajwa ni milioni kadhaa ambazo zinatajwa kwamba wachezaji hao wanaidai klabu hiyo. Karibu sana, jiunge na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever, hii kupitia Voice Kitaa TV. Tu subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa urahisi zaidi zitakufikia. Lakini una bidhaa ama una biashara yako, basi ungependa kuweza kufanya matangazo na kukuza, tuandikie pia kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Taarifa ambazo zinaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga bado unapambana zaidi kuweza kulipa madeni ya wachezaji wao kadhaa ambao bado wanaidai klabu hiyo na yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani, ambako wachezaji wanaodai fedha hizo ni Kevin Patrick, Yondani Cotton, Juma Abdul, Andrew Vincent Dante ambao walijiunga na ambaye namzungumzia Andrew Vincent Dante ambaye alikuwa akichezea klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Lakini pia taarifa ambazo zipo ni kwamba Juma Abdul peke yake anaidai Young Africans kiasi ama jumla ya shilingi milioni 40 ambazo ni za Kitanzania, huku Andrew Vincent Dante yeye akidai shilingi milioni 18 ambazo jumla ni shilingi milioni 58. Lakini ukumbuke kwamba wachezaji hao waliondoka kambini kufuatia madai yao ya fedha hizo, huku uongozi ukishindwa kuliweka wazi swala hilo juu ya madai hayo, wakati wawili hao wakiwa wanadai Yanga, wakati timu inaondoka kuelekea kaskazini kujiandaa na mechi za mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ambayo viongozi wamezungumza na kusema kwamba watahakikisha sasa wanamalizana ama wanaweka kila kitu vizuri kwa ajili ya wachezaji hao kuweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo hizo ni taarifa ambazo zipo ama zinazungumzwa kuhusiana na Kevin, kuhusiana na Juma Abdul pamoja na Andrew Vincent Dante ambaye imetajwa dau ama pesa ambayo inadaiwa, na hii ni taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba ni milioni 40 na Andrew Vincent Dante akidai klabu hiyo shilingi milioni 18. Kila laheri kwa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia nafurahi kwa sababu wanayafanyia kazi ama kazi inaonekana kabisa kwamba wanasolve matatizo ya wachezaji na kwa ajili ya kuweza kuwafanya wachezaji sasa kuendelea kuwa na nguvu ya kukitumikia kikosi hicho chenye mafanikio makubwa, lakini pia ambacho kipo kwenye michuano mikubwa kwa msimu huu, nazungumzia michuano ya kimataifa. Hivyo idadi ya wachezaji inatakiwa kuongezeka kwa sababu mzunguko ama mechi ambazo watazicheza, kuna baadhi wengine wanaweza wakapata majeraha ama wakaumia kwa kifupi. Kwa hiyo kutahitajika ama watahitajika watu wengine kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi zao, licha ya kwamba wamefanya usajili mkubwa sana, lakini bado naamini ama tunaamini wachezaji hao bado wana umuhimu mkubwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Baki na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, halafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Una biashara yako ama una bidhaa na haufahamu wapi pa kufanya promotion, wacha nikwambie kwamba Voice Kitaa TV tutakufanyia promotion na tutakutangazia biashara yako ama bidhaa zako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Kushana ndugu yako, rafiki yako, taarifa hizi ni ruksa kabisa. Wacha basi nikutakia wakati mwema, ili pia uweze kuendelea na majukumu yako, lakini huku ukiendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV.